Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika pepo kuna mto, mto huu jina lake waitwa Rajab, ashaddu bayadan min al-laban. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mto huu ni mweupe sana kushinda hata maziwa, wa ahla min al-asal, na ni mtamu kushinda asali. Man sama min Rajab yawma, yeyote ambaye kwamba atajitahidi afunge katika mwezi wa Rajabu siku moja tu, kama utajitahidi ufunge mbili tatu mwezi mzima, ndo wazidi kujipandia mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukawe labda umeshindwa kabisa ukafunga siku moja tu, saqahu Allahu min dhalika an-nahar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukunywesha katika huu mto ambao kwamba waitwa Rajab, ukafunga siku moja peke yake. Je, wale wenye kufunga siku mbili siku tatu, mtu labda ana uradi wake kwa wiki afunga siku mbili, Jumatatu na Alhamisi, ikaingana na Rajab, huku amefunga sunna ya kawaida na iko ndani ya Rajab, basi huwa amejitengezea mambo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Anas vile vile aelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa idha dakhala Rajab, ukiingia mwezi mtukufu wa Rajab, kuna dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, na ni vizuri pia tujiombee sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Allahumma barik lana fi Rajab wa fi Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Hii ni hadithi imekuja kutoka kwa Anas ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ikifika Rajabu akiomba dua hii ya kwamba Allahumma, ewe Mola, barik lana fi Rajab, tubarikie katika mwezi mtukufu wa Rajabu, wa fi Sha'ban, na katika mwezi mtukufu wa Sha'ban, kisha wabalighna Ramadhan, ya Rabbi, tufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni dua Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba kila ikifika Rajabu. Kwa hivyo na sisi pia tuombe ili tupate faida za dua, na huku tumuiza Mtume sallallahu alaihi wasallam.